Kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2, neno la Mungu linatuambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, na imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bana mambo yasionekana. Huwa napenda kumwambia mtu hivi, mbele za Mungu hamnaga kitu ambacho kimefika mwisho. Pale ambapo wewe unaona umefika mwisho, ndipo Mungu anaanzia. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 21, ni wakati Sara amemwambia Ibrahimu amfukuze Hajiri. Ibrahimu akakataa. Ibrahimu akakataa, Mungu akamwambia msikilize mke wako na ufanye kama anavyotaka. Akamfukuza Hajiri. Alivyomfukuza Hajiri, alipewa chombo chenye maji, wakatembea jangwani, maji yakaisha. Maji yalivyoisha, mtoto akataka kufa. Hajiri akamwacha pembeni, yeye akaenda kukaa kando kabisa, akasema aende mbali ili asimuone mtoto wake akaenda kufa. Kwa Hajiri alifika pointi ambapo anasema hapa nimefika mwisho, mtoto wangu amefika mwisho. Akakata tamaa, akamwacha mtoto wake chini, yeye akaamua kwenda mbali ili asione mtoto wake anavyokufa. Na kabla mtoto hajafa, Mungu akamtokea Hajiri. Okay, mstari 17 inasema hivi, Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliako. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Ishirini nasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Sasa Mungu hakumtengenezea kisima, kilikuwepo. Sababu inasema hivi, Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Kwa kisima kilikuwepo, ila Hajiri alikuwa hajakiona. Mungu hakutengeneza kisima kipya, Mungu hakuleta kisima kipya, kilikuwepo, ila macho yake yalikuwa hajakiona. Jawabu la kila swali ulilonalo lipo, ni vile tu haujaliona, ila lipo. Mpenyo unaoutafuta upo, ni vile tu haujauona. Hajiri alikuwa analia, ndani yake umeingia uchungu kwamba mtoto wake anaangamia na hana namna ambavyo anaweza akapata maji ya kumpa mtoto wake asife, ila kisima kilikuwepo pembeni na alikuwa hajakiona. Kwa angekufa sio kwa sababu mtoto alitakiwa afe, angekufa ni kwa sababu Hajiri macho yake alikuwa hajaona kisima. Sio kwa sababu Mungu alitaka afe, ni kwa sababu Hajiri hajaona kisima. Kwa kuna mambo ambayo tusipopiga hatua ni kwa sababu kuna kitu hatujaona. Tukikosa jibu la swali tulilonalo ni kwa sababu hatujaliona jibu, lakini lipo, kwa sababu kwake yote yanawezekana. Lakini pia nasema na yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa kuna namna ambapo inafika imani yako wewe inakuweka kuwa kwenye level moja na Mungu. Biblia inatuambia kwa Mungu yote yanawezekana, na Biblia hiyo hiyo inatuambia yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa cha kwanza ni lazima uamini kwamba kila swali nililonalo lina jibu la kwake, kila tatizo nililonalo kwangu lina jibu lake, kila changamoto kwenye maisha yangu ina jibu lake. Halafu uamini kwamba nikienda mbele za Mungu, Mungu atanipa kuona kile ambacho kinakuja kutatua tatizo langu. Kwa sababu kwenye Ibrania sura 11 mstari wa 6 inatuambia mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na yeye huwapa thawabu wale wote wamuendeao. Sasa mstari wa kwanza nasema kwamba imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Hiyo ni Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Inasema imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Na mstari wa 3 inasema kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, wote vitu vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Mstari wa 6 inatuambia kwamba kila mtu amwendee Mungu lazima aamini. Make lazima awe na uhakika. Kila mtu amwendee Mungu anasema lazima aamini kwamba yeye yupo na yeye huwapa thawabu wale wanaomuendea. Make yeye huwapa majibu wale wanaomuendea. Kosa lazima waamini, make ni lazima wawe na uhakika wa kile wanachokitarajia. Kwa ili ujibiwe ombi lako, cha kwanza katikati ya ombi unaloliomba lazima uwe na tarajio ndani yake kwamba ninaomba hiki kitu, natarajia kitu gani? Lazima niwe na picha ya jibu nalolitaka. Kwa Mungu hatuendi kuomba kibubububu. Tunapoomba kwa mdomo, kwenye fikra zetu tuna picha gani? Sababu ukienda mbele za Mungu akikutazama ili akujibu, asipoona unachokitarajia hajibu. Sababu unasema wale wamwendeao Mungu lazima waamini kwamba yeye yupo naye huwapa thawabu. Lazima waamini kwamba yupo. Kuamini make una imani, lazima uwe na uhakika mambo unatarajia kutoka kwenye maombi yako. Yaani usipokuwa na matarajio ni sawasawa na una hela kwenye akaunti, kadi ya benki unayo, umeenda kwenye ATM ila umesahau password. Ukisahau password yako, hata kama una kadi ya benki na ATM inafanya kazi, huwezi ukadraw. Tumepewa jina la Yesu, tumepewa damu ya Yesu, tumepewa damu ya Yesu, tumepewa pia mwili wa Kristo ambao unaweza ukatupa kila kitu tunachokitaka. Sema lolote mtakaloomba kwa jina langu mtafanyiwa, lolote mtakaloomba kwa jina langu. Lakini lazima uwe na password, lazima uwe na tarajio, sababu ukisema unaamini afu huna unachokitarajia, ile imani haina kitu. Mama mjamzito anaweza akapata ujauzito, akipata ujauzito ndani anaweza ikatungwa mimba afu isiwe na mtoto ndani, kwa hiyo inakuwa ni lifuko.
La ujauzito, ila ndani hamna mtoto. Ndivyo imani yako inavyokuwa. Imani ikiwa haina unachokitarajia ndani, linakuwa ni lifuko la imani, lifurushi la imani, lakini halina kitu. Kwa maana haliwezi likazaa. Mimba ambayo haina kitoto ndani haiwezi ikazaa mtoto. Kwa ukiwa na imani hauna unachokitarajia ndani, hakizaliwi kitu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kama hauna unachokitarajia, hauna uhakika.